Tarajia kumwona Mtanzania katika filamu kubwa ya Christmas ambayo itaonyeshwa Jumapili ya Novemba 28 kupitia Hallmark Channel. I think DSTV siku hizi hii channel haipo, sijaiona muda mrefu, lakini ni channel kubwa sana ya huko nchini Marekani ambayo ni maarufu mno katika kutengeneza filamu za Christmas. Wanazo nyingi mno ambazo wamezitengeneza. So miongoni mwa mpya za mwaka huu ni hii inayoitwa Christmas in Tahoe, ambapo mwigizaji Mtanzania aitwaye Siera Staples ameshiriki kama Marisa katika filamu hiyo. Siera Staples ni binti wa Mtanzania Mukii International. Mukii International ni label ama ni management company ambayo imekuwa ikifanya kazi na mtu kama Frida Amani, imeshafanya kazi na MRap na wasanii wengi tu hapa Tanzania. Sasa Mukii International ndio baba yake na Siera Staples, ambaye Sierra pia mama yake ni mtu wa Canada. Kwa hiyo makazi yake yako Vancouver nchini Canada. Ni mwigizaji, mwimbaji, rapper na dancer pia. Sasa miezi hivi karibuni amekuwa akipata mashavu mengi sana. Hii ni moja tu kati ya filamu ambayo amepata shavu la kushiriki. Sasa hii hapa tayari ndio hivyo itaoneshwa mwezi huu tarehe 28. Hii filamu sasa Christmas in Tahoe, plot yake iko hivi. Mwigizaji mkuu anaitwa Claire, jina la kisanii, lakini jina lake halisi ni Laura Osnes. Alafu mwigizaji mwingine mkuu ni Ryan, anaitwa jina halisi ni Kyle Selig, na Jackson ambaye jina lake ni Pat Monahan. Claire ni mtu anayejihusisha na kuchukua vipaji vya uimbaji ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye hoteli ya familia yao na kasino iliyopo huko Lake Tahoe, na yupo njiani kupata mchongo mkubwa sana katika kasino moja huko Las Vegas. Lakini msanii aliyekuwa amembook kwa ajili ya kutumbuiza kwenye hoteli yao katika usiku wa mkesha Christmas anajiondoa katika dakika za mwisho, na hivyo Claire anarudi square one. Inabidi aanze kutafuta mtu mwingine kwa sababu siku zimekwisha. Unajua ile mtu ambaye alikuwa anatarajiwa atapanda jukwaani, ndani ya muda mfupi anajiondoa kwa sababu zake. Kuna Jackson ambaye ni rafiki yake Claire, anamkumbusha Claire kuwa kuna mtu maarufu anayemfahamu ambaye anaweza kumkimbilia ama kumwomba amsaidie, ambaye sasa huyu ni boyfriend wa Claire wa zamani, anaitwa Ryan, mpiga gitaa wa bendi maarufu sana. Ingawa Claire awali aliisaidia bendi ya Ryan kufanikiwa, wawili hao hawakuzungumza tena tangu alipompiga chini. Yani bendi ilivyompiga chini Claire baada ya kuwa imepata deal nzuri, kupata mchongo wa management na kampuni ambayo ni kubwa zaidi. Sasa baada ya kuwa wamepata hivi, maana yake ni kwamba wakawa wamemwacha Claire peke yake. Claire na Ryan wakawa hawazungumzi na kuanzia hapo. Sasa huko Tahoe akiwa kwenye mapumziko ya sikukuu na familia yake baada ya ziara yao na bendi yao, Ryan anajitolea kumsaidia kupata mwimbaji wa kuziba nafasi, kumsaidia Claire. Wakati Claire anajaribu kuonesha kuwa ameyaacha zamani yapite, hisia zinarejea tena, hisia za mapenzi, na wote wanagundua kuwa wanaweza wakawa wanahitajiana zaidi kuliko walivyokuwa wanakumbuka. So it's a love story katika kipindi cha Christmas. Mtanzania Siera Staples ambaye anaitwa Marisa katika filamu hii ameshiriki vipi? Hii hapa ni picha, wa kulia hapo nayemuona ndio Sierra. Yeye ni band member, ni mwimbaji katika hii movie. Sasa ni ngumu kujua ni bendi ipi alikuwa anaimba kwa sababu hawawezi kureveal kila kitu. Kwa hiyo watu tukiona hiyo filamu ndio utajua vizuri Siera Staples ameshiriki vipi na uhusika wake zaidi ya hapa kumuona akiimba katika bendi hii hapa. Huyu hapa wa tatu kulia ndio Siera Staples. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri sana kwa sisi wa Tanzania kupata wawakilishi wakubwa wakubwa wa huko katika filamu kubwa za Marekani. Na Siera Staples ambaye katika bio yake ya Instagram anajiita Tanzanian Queen anaonekana kufanya vizuri na kuingia katika spotlight ya mambo makubwa makubwa huko.